Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala anfa'ana bi ulumihi. Kitabul jihadi. Jihadi. Uislamu, jihadi ni katika jambo kubwa kabisa na muhimu katika Uislamu, lakini lina maana nyingi tu. Aljihadu bikasri aljimi asluhu lughatan almashaqqa, asili yake kilugha ni taabu, ndio jihadi, mashaka. Husemwa jahadtu jihadan, naona hapo, ai balaghatil mashaqqa, mashaka ya hali ya juu, taabu ya hali ya juu katika lugha hiyo. Wa sharia, na sharia, katika sheria badhlul juhud ni kutoa juhudi fi qitali kufari, katika mapambano ya kikafiri, walbughati, na mabaghi. Bughati ni wale ambao ni Waislamu lakini wamejitenga na serikali ya Kiislamu wakajiamulia wao wenyewe, sisi tunamchagua kiongozi wetu na serikali yetu. Kwa hiyo serikali kuu kwenda kupambana nao wale, kuwarudisha katika himaya ile, na pia inaitwa jihadi. Wa quta'u tariqi, na wale maqatu tariqi, majambazi, hukaa majiani, huzuia watu, hupora mali zao, mara kwa wao makazi yao msituni. Au kama leo hivi magari yanakuja, wanaweka magogo, mawe na nyang'anya mali zao, nakaa msituni huko. Sasa wale pia kwenda kuwafagia wale inaitwa jihadi vile vile. Wa mashru'iyatihi, na kutakiwa kwake kisheria, bilkitabi wa sunna, Qur'ani na sunna, wal ijma'i, na ijma' ya maulama. Jihadi inahitajika inapobidi. Ana Abdullah ibn Abi Aufa, kutoka kwa Abdullah bin Abi Aufa radhiallahu anhu, anna Rasulullahi, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama, fi ayamihi, katika masiku yake, allati, ambayo laqiya fiha aladuwa, pale anapokutana nyakati hizo na maadui, wakati huo na maadui, ikifikia hatua hiyo, intadhara, huwa anasubiri, hatta idha malati shamsu, mpaka jua linapopinduka. Qama fihim, linapopinduka jua husimama sasa na kuwaambia umma. Faqala, na husema, ya ayuha nnasu, yani jeshi limekwisha andaliwa tayari na linataka liondoke. Ya ayuha nnasu, yenye watu, la tatamannau liqaa aladuwa, msitamani nyinyi kukutana na adui. La tatamannau liqaa aladuwi, msitamani nyinyi kukutana na adui. Anawaandaa kwenda vitani, lakini anawaambia msitamani kukutana na adui. Wasalullah, na muombeni Mwenyezi Mungu al-afia, afya, muwe na afya sawa sawa, muombeni Allah. Lakini fa idha laqitumuhum, mtakapokutana na adui, fasbiru, subirini, kuweni madhubuti. Waalamu, na mjue, Anna aljannata, hakika ya pepo, tahta dhilali suyufi, pepo iko chini ya vivuli vya panga. Jueni hivyo. Maana yake mnapokutana sasa na adui msiwe na hofu yoyote tena. Tazameni, mtaiona pepo ile pale. Maana mkikutana na adui basi angalieni, jueni pepo iko pale. Naona hapo anawashajiisha Mtume sallama masahaba wale askari, msiombe kukutana na adui, lakini sasa ikiwa sasa mmekutana nao, ondoweni hofu, vumilieni, msiwe na oga sasa, na jueni kwamba pepo ndio ile iko usoni penu hapo. Sasa sahaba tumwambia kitu hapo wewe. Alafu maneno yake anasema Mtume sallama, Allahu akbar, humwambii jambo hapo. Thumma qala nabiyu, kisha usema Mtume sallama, Allahumma, e Mola, munazzilul kitabi, mwenye kuteremsha kitabu, wa mujriya sahabi, na unaendesha mawingu, wa hazima al-ahzabi, na mwenye kuyashinda majeshi, ahzimhum, washindishe hao, wansurna alaihim, na tunusuru sisi. Kuomba dua hilo. Maana yake ni kwamba nyinyi msihadaike kutokana na uwingi wenu na jeshi lenu kubwa na silaha nyingi. Msihadaike, muombeni Allah azza wa jalla. Wangapi wameshindwa na masilaha mengi na majeshi mengi? Mtume salama anasema amekataza kutamani tamani kukutana na adui, lima fi dhalika min aluyubi, kwa yaliyomo ndani kujiona, kwa sababu mwingine anakwenda kupambana kule yeye akaonyesha umwamba, mwingine anakwenda kupambana lengo apate ngawira. Sasa sitamani hilo. An Abdullah ibn Awfa radhiallahu anhu qala anna Rasulullah sallama fi ayamihi allati laqiya fiha al-aduwa, katika masiku ambayo anayokutana na adui, maandalizi yake yeye intadhara, huwa anasubiri hatta idha malat shamsu, mpaka jua linapogeuka. Qama fihim faqala, husimama kati yao na kusema, ya ayuha nnasu, wenyewe watu, la tatamannau liqaa al-aduwi, msitamani nyinyi kukutana na adui. Wasalu llaha al-afia, na muombeni Mwenyezi Mungu afya nzuri, muwe na afya kisawasawa. Lakini fa idha laqitumuhum, mtakapokutana na adui wakati mna afya kisawasawa, fasbiru, subirini, yani thubutuni hapo, msiwe na hofu, vumilieni, kaeni kisawasawa. Sio unakuwa mguu nje mguu ndani, ikitokea hivi basi mimi nitakimbia. Isiwe hivyo. Waalamu, najueni, anna aljannata, hakika ya pepo, tahta dhilali suyufi, iko chini ya panga hapo, ya vivuli vya panga hapo. Jueni hivyo, pale mnapokutana na adui mnapambana nao, basi jua kwamba pepo ile pale ile. Ondoa hofu, ukifa wewe hapo peponi. Thumma qala an-nabiy sallama, kisha amesema Mtume sallama, Allahumma, e Mola, munazzila alkitabi, mwenye kuteremsha Qur'ani, omujuri sahabi, mwenye kuyaendesha mawingu, wa hazima alahzabi, na mwenye kuyashinda majeshi, ahzimuhum, washindishe hao, washindwe, wafanye washindwe, wansurna alaihim, na utunusuru ya Rabbi. Ombi hilo anaomba Mtume sallama wakati anakwenda vitani huko.
Allahu rasulu alam. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Salli sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.